Hii hapa episode ya 7, tupo na J Studios kama kawaida. Huyu hapa ni mkali mwingine kutokea pande za hapo Iringa.
Usiulize kai gari na
Movies zote kali kabisa na mpya na zile za zamani zinapatikana, unapata zote za madj wote, ndiyo jumla na rejareja, single movie kali, season kali ni kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
from Kalesa SD ni kwema
Pia na posta za kijanja zinapatikana. Uendelea kufika hapo, uendelee kuenjoy, basi uendelee kufurahi.
DJZ
Huduma zinakuwa ni za ukweli alafu za moto moto.
hata hizo vitisho za
Flash disk pia nauza, gamepad na chaja za laptop na vingine kibao. Ni hapo pande za Iringa. Basi ni Iringa mjini, barabara yanayotokea magari toka stendi ya zamani. Mkono wa kushoto kuelekea Dodoma Road, basi ndo mtaalamu hapa anapatikana. Mwite J Studio. Huyu hapo mtaalamu ambaye tupo naye sambamba. Huyu hapo ambaye basi kutokea hapo Iringa, namba ni 06 56 49 44 37. Popote pale unampata kama kawaida. Tupo sasa katika sehemu ya 7. Sasa binti alimuomba jamaa kwamba asikae mbali sana, waje wakae kwenye meza moja. Haya, kwa jamaa kama nyanyuka, kabadilisha mawazo. Hataki kukaa meza moja na binti. Akawa amekaa pembeni hapo. Yaani binti akamuona ajabu kweli yani.
옛날
Anasema lakini Yunboko umebadilika.
무엇이 말씀이십니까?
Nimebadilika kwa namna gani?
그냥 뭐랄까
Anasema umebadilika, ngoja kwanza, ni hivi.
딱이 졌달까?
Umekuwa sasa hivi unajiamini.
진짜 당당한.
Yaani sasa hivi unajiamini sana, tena unajiamini sana, tofauti na kipindi kile.
스승님 덕분입니다.
Anasema yote ni kwa sababu yako na nikushukuru.
하는 말도 잘하고 달라졌어?
Umebadilika kweli.
그때 저는 제 어깨의 짐이 무겁고 두려워
Anasema kwa wakati ule nilifanikiwa basi kutoroka katika mzigo ambao ulikuwa juu yangu.
다시 돌아갈 용기가
Alikuwa ni mtu asiyejiamini hata kidogo, lakini tangu alipokutana na binti basi akawa amepata ujasiri.
생겼대기며 두려움 앞에서 옳다고 믿는 것 앞에서
Na ilikuja kutokea kwamba uoga ukamuisha kabisa.
또 작아지지 않으려 애썼습니다. 저도 홍도 스님처럼 당당해지고 싶었으니까요.
Anasema ni kama wewe pia nilikuwa natamani basi kupata ujasiri,
나?
예,
kwamba alikuwa anatamani basi kuwa kama binti, kwamba kwa kipindi kile binti alikuwa ni mtu ambaye basi ana ujasiri sana,
귀한 분이십니다.
japo kwa sasa imekuwa tofauti kidogo, ila binti alikuwa ni mtu mwenye ujasiri mkubwa sana kwenye ulimwengu huu.
아니, 스승님 옥체에 어찌...
Sasa ni kivipi muumia?
이거 별거 아니야.
Anasema hii sio issue kubwa.
실례하겠습니다.
Akaambia Sumani. Binti kumbe kaumia. Jamaa huwa anarudi kinyume nyume ili binti asione mgongo wake. Basi akamletea bibie dawa ya popo ya pia na bandage.
어서 붙이시지요.
Anasema tafadhali upake hiyo kabla haijaja kuleta shida.
안다.
Basi binti anasema mtu hapa ni mtu ambaye kikweli ninapokuwa katika hali ya unyonge basi yeye anakuwa kama tiba kwangu. Ni kama vile nahisi ni mlinzi wangu.
근데 윤보가 왜 그런 것 같는
Lakini niboka sasa mbona uko mbali na mimi?
감히 스승님의 그림자를
Anasema nitathubutuje kukanyaga kimvuli chako? Sitaki nikanyaga kimvuli chako. Kwa hiyo uko mbali kinoma noma. Ndio hivyo, anasema ndio hivyo.
주로 뭐해? 취미 같은 거 있어?
Lakini vitu gani ambavyo labda unavipenda?
것을 좋아합니다.
Anasema mimi huwa nafurahia zaidi nikiwa nachora.
다녔어.
Napenda sana kuchora. Anasema ndio maana kipindi kile ulijiunga pia kwenye kile chuo.
좋아합니다.
Vyakula gani unapenda? Anasema napenda mboga mboga.
좋아하는 연예인은?
없습니다.
Je, mtu maarufu ambaye unampenda? Anasema sina.
야, 있어?
Labda mwigizaji au mwimbaji. Una demu?
없습니다.
Anasema hapana.
없구나.
Kwa maana ana hata mpenzi.
전화번호가 뭐야?
Namba yako ya simu ni ipi? Kwamba mtaje namba ya simu.
앞으로 연락하고 지내.
Nini? Anasema ili tuweze kuwasiliana vizuri basi andika hapa namba zako za simu. Jamaa aliona kitu ajabu na kuambia.
아닙니다.
Akaambia hapana, nimekataa. Sikupi namba zangu za simu.
번호를 나누며 법과 같이 지낼 수 있겠습니까?
Anasema nitawezaje kubadilishana namba za simu na mwalimu? Hapana.
괜찮습니다.
Mimi nipo tu sawa.
그래.
Oh, sawa. Kwamba amegoma kutoa namba zake za simu. Basi ni siku nyingine pamekucha kama kawaida. Jamaa alishatangulia kuamka akamsalimia.
안녕히 주무셨습니까?
Mwalimu, ulala vizuri usiku wa jana?
안녕.
Anasema ndio, nikushukuru wewe, asante. Pia mwamba alimpatia bandage.
윤복아, 너도 잘 잤어.
Alimuuliza pia kwamba Yunboka, nawe pia ulala salama, ulala vyema? Jamaa anasema ndio, nilala fresh kabisa. Kwamba naye pia ulala salama.
절대 함부로 대해주지 않기로.
Binti Kimwamoya anasema kwanza leo sitakubali kabisa mtu anichukulie poa, kwamba hatakubali unyonge, hatakubali kuonewa. Kama ni mbaya ni mbaya tu. Sasa najiamini kabisa, hataki tena kuwa mnyonge mnyonge, hataki uonevu. Akiona sehemu anaonewa hawezi kuwa kinyonge. Basi ipo ofisini. Ghafla kelele. Oh jamani.
완전 떴다 떴어.
Kwamba kampuni yetu ya Losi Fashion ina trend kwa sababu ya Lee Yangi. Lee Yangi, binti mmoja ambaye anaitwa Lee Yangi, kwamba wanazungumza kwa mtandaoni kwa sababu binti hapo.
우리 회사에
그건 뭐예요?
Sababu binti kuna
있더라고요.
mkoba fulani ambao alimpatia modo ambao alipiga nao picha. Kwa hiyo mkoba una trend sana kwa mtandaoni. Sasa binti ashangaa hii ni ya kwake. Wengi wanajua kwamba hiyo ni ya huyu hapa ambaye anaitwa Yangi, lakini hii ni ya kwake.
직접 디자이너랑
Sasa ikabidi binti amuulize kwamba wewe Yangi, hii ndio yani hii hapo umedesign mwenyewe au?
똑같아서요.
Kwa sababu wewe hapo imefanana na ya kwangu. Kwamba naye pia na mkoba kama huu.
디자인을 해.
Wewe nini ambacho unaweza kudesign?
그러니까
Anasema sasa ngoja niende kwenye lengo.
지금 홍도 씨 디자인은 나보고 베꼈냐고 묻는 거야?
Kuona nisingizia kama mimi hapa nimekukopi, kwamba amekopi design yake.
야, 홍도 알아?
Wewe Kimondo, unawezaje kusema kitu kama hicho?
예. 아마 흔한 착각이 뭔지 알아?
Kwamba unakuja kusababisha makosa ambayo ni ya kitoto.
뭐, 근데 그거
Wale ambao wanaamini kwamba mawazo yao ni ya kipekee ndio wanaamini kwamba wanakopiwa.
아일고.
네, 자기 평소 취향이랑 비슷한 건 알겠는데 증거도 없이 그런 말 함부로
Sasa unasema hivyo hauna hata ushahidi. Yaani mimi nikikupia hata ngumi eti.
주면요?
Vipi kama ushahidi ninao?
어?
So binti alichokidesign, yani huo mkoba ni wake kweli. Na alimpatia huyu hapa ambaye anaitwa Do Yongi.
진짜 비슷...
Lakini baadaye Dongi akampatia binti.
뭐야, 진짜.
Binti huyo akampatia huyo modo ambaye alipiga picha na hiyo picha na trend. Kwa akawaonyesha kwamba hii kweli ni ya kwake. Naye alipostiki kitambo sana.
이향기, 이거 진짜야?
Wale Yangi kwamba ni kweli?
요.
Binti asema hapana.
하는 줄도 몰랐어요.
Mimi nilikuwa sijui hata kama huyu hapa yuko huko mtandaoni.
대리님 생일날 제가 선물로 드린.
Anasema nilimpatia Do Yong Do, kwamba alimpatia Do Yong ilikuwa ni kwenye zawadi yake ya birthday.
홍도 씨가?
Kwa hiyo alimpatia Do Yong. Kama alimpatia Do Yong. Alipatiwa ni huyu hapa. Jamaa alikubali tu. Binti hataki tena unyonge. Huyu hapa alisema ni kweli.
정도 씨 만났어요.
Kwamba kweli siku ile alikutana na bibie siku ya kuzaliwa kwake na binti alimpatia.
생일 선물 준다.
Anasema lakini mimi nilimalizana naye. Licha kwamba alinipatia zawadi nilipokea.
했나 봐요.
Lakini amekuwa ni mtu ambaye analazimisha kwamba eti mimi hapa nampenda.
그러다가
Anasema na tangu nimeanza kuweka wazi mahusiano yangu mimi pamoja na Yangi, binti hapa amekuwa akifanya visa.
홍도 씨가 질투심인지 예약을 했더라고요.
Amekuwa ni mtu ambaye anaona wivu. Kwamba anakubali ni kweli na nini, lakini huyu hapa alimkataa binti.
이왕 그렇게 된 거 다
Kwa hiyo binti kabla anafanya makusudi, jamaa akabadilisha pale pale kibao.
내가 향기 씨한테 너무 미안하더라고.
Anasema namuonea huruma sana Yangi kwamba hichi kitu hakimuhusu Yangi, lakini sasa anamfanyia hivi Yangi kwa sababu eti Yangi anatembea na mimi. Kwa sababu mimi hapa nilimkataa yeye.
그런 거였어.
Kumbe ndio kilichotokea hicho.
줄도 모르고 홍도 씨 진짜 너무한다.
Oh jamani, sisi tulikuwa hatujui. Sasa ndio una shida gani?
홍도 스토킹이다.
Shida yako ni nini?
어?
아니, 잠깐만요.
Anasema jamani, hapana, sio hivyo.
이거
Amekosea kutoa maelezo kwamba hiyo pochi.
괜찮아. 근데 아요, 홍도 씨.
Akaambia umenikosea sana. Kama ni kesi yangu mimi na wewe sawa, lakini usimuhusishe Yangi, mtoe Yangi katika hili swala.
해산! 해산!
Yaani mrudi makazini, kila mtu akafanya kazi yake. Binti akaonekana kwamba ndio amekopiwa, unaona eh? Ehe, hiyo designer kwamba ilikuwa ni ya kwake, lakini sasa akaonekana kwamba akazingua kwamba alikuwa akimfanyia huyu mwingine visa kwa sababu yeye alikataliwa na Doyong.
Kwa binti akaonekana mjinga kweli yani. Binti akajisikia vibaya kweli kweli kwamba hakuna hata mtu ambaye aliweza kujali hisia zake. Sasa yupo kwenye usafiri anarudi nyumbani. Ghafla haikuchukua muda mrefu, mvua pia ikaanza kunyesha.
저기요!
Ghafla akapamiwa, kaangusha hiyo, kapamiwa bahati mbaya. Sasa hata mwamvuli hana, da, mvua ikawa inamnyeshea. Kiukweli binti siku yake imeharibuliwa, kaharibuliwa siku. Aliposhukia sio mbali sana na nyumbani, ni maeneo ya hapa hapa nyumbani. Unaona eh? Kwamba anapiga tu hatua kadhaa ili kufika nyumbani. Da, kanyeshewa kweli yani, na tayari amelowana kweli yani. Kabla ashangae, mbona vile mvua imekata. Lakini pembeni mvua inanyesha, lakini kwake mvua haimnyeshei. So naangalia ashangaa, kumbe amekingiwa mwamvuli bana. Alifika hapa na Yunbok. Jamaa amefika, amejuaje? Tunasimama. Usije ukatoa tafadhali, ili tujue kwamba jamaa amejuaje kwamba binti alikuwa hapa. Tena jamaa yuko na mwamvuli kabisa, ni kama vile alijua kwamba binti atakuwa na mwamvuli. Tunasema mambo bado ni mazito, tena mazito haswa.
함부로 대해도
Anasema hata kwenye dunia ambayo kila mtu ameniacha, basi kwa huyu hapa hajafanya hivyo.
한 사람.
Kwamba jamaa hajamtenga. Bwana, jamaa amejuaje kwamba binti alikuwa katika hali kama hii, kwamba ana mwamvuli? Sasa alijua hivi muda mfupi uliopita kabla mvua hata kunyesha.
에리오 이나 보면 옛 추억을 되새겨보진 않을.
Huyu hapa ambaye anaitwa Kim Hong akiwa tu anajichekelea na nini, kwa sababu ni mchoraji kwanza wa vikatuni, ana raha tu. Basi mwamba alimsifia. Ghafla ndo mvua pale pale ikaanza kunyesha. Sema hii mvua inanyesha.
누나가
Alafu hivi dada kule alichukua hata mwamvuli.
아, 뭘 알았겠지.
Haya, pote la pote. Ase. Kwa hiyo jamaa akawa amesikia kwamba labda binti hata hana mwamvuli. Kwa hiyo yeye akajiongeza na akawa ametoka. Kwenye kutoka ndo pale akawa amekutana na binti pale. Kwa hiyo ndo namna alivyojua. Lakini bado shughuli ni nzito kwa sababu huyo mwizi huyo, na kilichomshangaza zaidi ni kwamba huyo mwizi kwamba ana alama ya kuungua, lakini pia ni mtu ambaye alionekana kwamba ana funguo ya zamani ambayo iliyopotea. Mara mwisho funguo ilikuwa kwenye mikono ya babake. Na babake alipoteza maisha kwenye ajali ya moto. Bado kuna mengi makubwa. Ni picha nzuri na ndo tumeanza, kwa hiyo kuna mengi ambayo hatujayaona. Kwa hiyo njoo kwenye mwendelezo utaelewa zaidi na zaidi. Huyu jamaa picha zake huwa zipo simple sana, zinaeleweka, kwa hiyo haitokuchanganya sana namna hiyo. Episodi ya 8 ndo ambayo inafuatia, usikose.